Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, leo tukumbushane juu ya amali ambayo ni bora sana kwa mja pindi atakapoitekeleza, na amali hiyo ina siri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ina malipo makubwa sana. Wama hiya, na ni nini hiyo amali ambayo tunataka kuizungumzia? Amali hiyo ndugu yangu ni as-sadaqa, sadaka. Sadaka laha sirrun adhim, ina siri kubwa sana. Walaha ajrun adhim, na ina malipo makubwa sana kwa yule ambaye mutasaddiq, yule atakayetoa sadaka hiyo. Ndugu yangu, as-sadaqatu tutfiu ghadab Allah, sadaka inazima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka inazima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tunatambua wazi kwamba tunamkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala, tunamkasirisha sana kwa yale ambayo tunayoyafanya. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa kuyakimbilia ili yaweze kufuta na kuondoa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ni sadaka. Qala sallallahu alayhi wasallam, as-sadaqatu tutfiu ghadab Allah, sadaka inafuta inazima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na uzimaji wake kama ilivyokuja katika riwaya nyingine ni mfano wa maji yanapozima moto, kwamba moto umewaka, moto ule ili uweze kuuzima ukachukua maji ukamwagia, basi moto unazima. Ndivyo ilivyokuwa sadaka. As-sadaqatu tutfiu lkhati'ata kama yutfiu lmau nnara, sadaka inazima makosa, inafuta makosa kama vile ambavyo maji yanavyouzima ule moto na kuondoa kabisa. Ndugu yangu, sadaka ina malipo makubwa na ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na ubora wake sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala akaita kwa majina mengine qardun, ni mkopo. Ameita sadaka ni qardun, mkopo. Tunajua mkopo ni mali ambayo au fedha ambazo umemwazima mtu, lakini mtu huyu atazirejesha. Huo ndio mkopo. Kwa hiyo sadaka imeitwa mkopo. Kwa nini? Kwa sababu kila unapotoa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala atakurejeshea. Kila unapojitolea Allah atakupa mbadala wake. Na Allah ameita mkopo litarghibi nufusi, ili kuzivutia nafsi. Tunajua nafsi namna zilivyoumbwa, jubilat nufus, nafsi zimeumbwa bihubbi lmali, kupenda mali. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnaipenda mali kwa mapenzi makubwa sana. Ndio tulivyoumbwa nafsi zetu, ni kwenye kupenda sana mali. Mali hizo mpaka zinatushughulisha, zinatupumbaza, tunamsahau yule anayeturuzuku hizo mali, tunamsahau yule aliyetupa pumzi, tunamsahau yule aliyetuumba kwa sababu ya mali. Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni sana kutafuta wingi wa mali mpaka mnapelekwa makaburini. Kwa hiyo tumeumbiwa kupenda sana mali. Kwa ajili hiyo, nafsi siku zote haipendi kutoa, inahisi kutoa kwake inapunguza, kwamba mtu akitoa ilikuwa shilingi 10,000 akatoa shilingi 1,000, Anaona sio 10,000 tena, itakuwa ni 9,000, lakini kumbe kwa macho ya dhahiri ndio ambayo unaona kwamba imebakia 9,000, lakini kwa macho ya batini umezidishiwa wewe tayari 700, sio 700 tu, 700 kwa moja. Alhasanatu biashri amthaliha ila sab'umiati dhaif. Ukitoa shilingi moja unalipwa 10 mpaka 700. Sasa chukua 700 kwa shilingi moja, kwa hiyo utapiga 700 mara shilingi 1,000, utakuta 1,000 unalipwa maalafu hela nyingi ambazo utakazolipwa, kwa maana utalipwa malipo mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa shilingi tu 1,000. Kwa hiyo Allah akaita sadaka kwamba ni qardun katika majina mengine aliposema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani wa kumkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri. Akishamkopesha fayudhaifahu adhafan kathira, Allah yeye anamlipa, anamzidishia tena ziada na ziada, maradufu kwa maradufu. Ulipaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi. Ndugu yangu, sadaka inapoza maradhi, sadaka inapoza maradhi. Watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo tujipambe na jambo hili la sadaka, lakini kikubwa zaidi katika kutoa tuwe na nia tu khalis, tuwe na nia safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya hivi tutapata malipo ya sadaka hiyo, lakini tutambue sadaka pia inatusaidia tutakapoingizwa kaburini. Idha mata ibnu adam, anapokufa mwanadamu, inqata minhu amaluhu illa min thalathi, mambo yake yote yanakoma yanakatika, isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, sadakatin jaria ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo sadaka ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe mutasaddiqin, tuwe ni wenye kutoa sadaka na wala tusibakhilie katika mali zetu, kwa sababu mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamkopesha na yeye atatulipa kwa malipo yaliyokuwa makubwa zaidi kesho siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.